Wa miaka 4 wamefariki kwa kuteketea baada ya moto mkali kuteketeza nyumba yao katika eneo la Murinduko katika kaunti ya Kirinyaga. Wawili hao walikuwa wameachwa nyumbani na nyanyao kabla ya moto huo kuanza na kuteketeza nyumba hiyo. Juhudi za wazimamoto kutoka kaunti ya Embu ziliambulia patupu, moto huo ukisababisha vifo vya watoto hao wawili.
Tumekuja na watu wakatokea zaidi na tukapata moto kubwa sana ambaye imeweza kuchoma nyumba ikaisha yote, na kulikuwa na watoto kama venye tumejua na venye tumefahamishwa, na watoto wawili walikuwa wameachiwa nyanya yao, mama yao alikuwa ameenda shughuli za kuwatafutia mambo ya shule, sababu ni watoto walikuwa ripoti shule mwaka huu, lakini nyanya yao akaacha kwa nyumba akaenda kwa mahali kwa shamba, na kurudi ndiye amepata nyumba inachomeka na kumeweza kuchomeka.
Kulikuwa na watoto wawili ndani ya hiyo nyumba ambao wameweza kutuaga.
Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha walimu